Wafugaji wawili wameuawa kwa kupigwa risasi huku wengine kadhaa wakijeruhiwa katika kaunti ya Isiolo kwenye makabiliano makali ya makundi hasimu ya wafugaji katika eneo la Mlango.
Na viongozi wa kaunti wakiongozwa na seneta wa Isiolo Fatma Dullo sasa wanaitaka serikali kuondoa wafugaji wa kaunti jirani waliovuka mpaka kuingia Isiolo kuleta uhasama.
Margaret Kimathi anatupa kina cha taarifa hiyo.
Hali ya taharuki imetanda katika eneo la Mlango, wadi ya Burat, kaunti ya Isiolo, kufuatia mauaji ya wafugaji wawili Jumamosi. Inadaiwa kundi la wafugaji wenye silaha wanaoishi katika kaunti ya Isiolo na wale kutoka kaunti jirani ya Samburu walihusika katika ufyatulianaji risasi kuhusu malisho. Wafugaji wengine wanne kutoka Isiolo na mmoja kutoka Samburu walipata majeraha ya risasi. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Isiolo Geoffrey Omoding, yote yalianza wakati wafugaji wenye silaha wanaodaiwa kutoka kaunti ya Samburu waliingia eneo la Mlango kutafuta malisho ya mifugo, jambo lililoibua hisia kutoka kwa wafugaji ambao wanalisha mifugo yao katika eneo moja.
Anatuangamisha hivi kama kama hakuna mtu naongea na sisi. Kila siku kama tunakaa miezi moja, miezi ile ingine ni kifo. Si siku moja, siku mbili, hadi miaka yangu 70, wakati si mdogo namna hiyo, hawa wanapiga zile bunduki na mkuki hivi.
Tena mwaka huu wamerudi na wanasema kwamba hatutaomba nyasi, na wamehapa ya kwamba watakula mahali popote pale. Kwa hivyo sisi ile kitu ambayo tunaomba kama watu wa Isiolo, sisi wenyewe hatupigani, lakini watu kutoka kaunti zingine ndio wanakuja kutupiga, kuua katika ardhi yetu. Kwa hivyo tuko na ushungu sana.
Waliojeruhiwa wamelazwa katika kaunti ya mafunzo na rufaa ya kaunti ya Isiolo na hospitali ya Archers Post. Viongozi wa kaunti ya Isiolo wameshutumu maafisa wa usalama wa kaunti hiyo kwa madai ya kuzembea na kukosa kuwadhibiti wafugaji wenye silaha kutoka kaunti jirani.
Nilipigia county commissioner simu, nikapigia to simu ya kwamba kuna hali ya taharuki huko, akimbie huko aokoe watu. Lakini cha ajabu ni ya kwamba to hakuchukua hii hatua. Alichukua hatua baada ya kusikia watu wamepigana, watu wamekufa, ndiye analeta maiti, ndiye analeta watu majeruhi. Hii sio mzuri.
Watu wanakuja kutoka kaunti zao, tunawakaribisha vizuri, wanakuja kumaliza nyazi. Sisi wenyewe hatuna nyazi. Na ya pili, on top of nyazi, wanaua watu wetu kila wakati. Na kila wakati tunalilia serikali, lakini hakuna hatua inachukuliwa.
Kwa muda sasa kumekuwa na uhasama katika kaunti ya Isiolo ukihusisha wafugaji waliojihami ambao hupigania malisho, hali ambayo imesababisha vifo vya watu kadhaa. Margaret Kimathi, NTV.